Wiki ya mateso, Juma Kuu, na tafakari ya Injili takatifu tutakayokwenda kuisikia, Yuda anafanya usaliti, anamsaliti Yesu. Na anapofanya usaliti huo, yuko tayari Yesu aweze kupata mateso. Anachukua fedha ili aweze kumtoa Yesu kwa Wayahudi, aweze kumtoa Yesu kwa watesi wake. Anamthaminisha utu na fedha. Na tunaambiwa vipande 30 vya fedha ilikuwa ni fedha ya chini kabisa ya kumnunua mtumwa. Lakini Yuda anaamua kumsaliti Yesu. Anamsaliti rafiki yake, anamsaliti Mungu. Sehemu nyingine ya maandiko matakatifu anatuambia alimsaliti kwa kumpiga busu. Tendo la upendo analigeuza kuwa tendo la damu. Na hata tutasikia leo Yesu anawaita chakulani, tendo la upendo, lakini Yuda anaamua kumsaliti. Sisi nasi tunatembea mule mule ambapo Yuda alitenda. Tunasaliti kazi zetu, tunamsaliti Mungu kwa kwenda kinyume na kutenda dhambi. Tunasaliti katika maisha ya mahusiano. Kwenye ndoa kunakuwa na shida na tabu nyingi kwa sababu ya usaliti. Tunasaliti mabosi wetu kazini. Tunatenda kwa mwenendo ule ule ambao Yuda ameufanya. Pengine tunasaliti hata marafiki zetu, wanajumuiya wetu ambao tunaishi nao, na hivyo wanaingia mateso, wanaingia huzuni, wanakosa amani, wanakosa furaha kwa sababu ya usaliti wetu, kwa sababu sisi tunataka tupate kitu. Tumombe Mungu Roho Mtakatifu atutie nguvu ya kusimamia ukweli pasipo kusaliti wengine. Tusisababishe maumivu wengine kwa kile ambacho tunakitafuta sisi. Mungu Roho Mtakatifu atutie imani, atutie ujasiri wa kuweza kusimama imara katika hali zote za maisha. Hapa na pale tumekuwa wasaliti, tumetenda dhambi. Tuanze sasa adhimisho hili kwa kujuta dhambi zetu.